Mungu wa milele, Baba mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu Kristo, uliye Mungu mwenye upendo na fadhili, wewe ambaye upendo wako Mungu ulikuhangaisha ukashuka duniani ukavaa mwili kama mwanadamu ili uweze kutuokoa sisi tuliokuwa tumepotea.
Asante kwa pamoja nasi toa hata mauti katika ulimwengu
Neema yako bado Bwana inatutafuta, neema yako Bwana bado inatuita sisi watoto wako.
neema yako maana
Asante Mungu wa rehema kwa ajili ya siku hii, siku kubwa katika kanisa, siku kubwa kwa habari ya imani yetu, kwa sababu ndio siku ambayo tulirudishiwa tumaini letu na imani yetu katika Kristo Yesu ambayo imejengeka.
ulimwengu kazi
Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, ndipo tunapoalika nguvu zako mahali hapa zikatamalaki ibada hii, zikamfunike kila mmoja kwa wingi wa neema na kwa wingi wa baraka zako Yesu Kristo. Baba, ukafungue mioyo yetu ili we tayari Bwana kulitafakari neno lako ili la uzima, ili Mungu maadhimisho haya yasiwe historia tu, lakini atupe tafakuri kwa maana ya ndani, kwa maana ya imani, kwa sababu katika hilo ndilo ambalo litatuongoza sisi hata hatima yetu ambayo ni uzima wa milele. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tumekaa kwako kwa utulivu, tumekaa kwako Bwana, tuna kiu, tuna njaa. Baba, tulishe, tunyweshe, na tuko tayari katika jina la Yesu. Amen. Neno ambalo tumepewa, asanteni sana praise, ni kutoka Yohana Mtakatifu mlango wa 20. Injili kama alivyoandika Yohana Mtakatifu mlango wa 20 na mstari wa kwanza tutakoma na ule wa 10. Ninawatangulia kusoma katika jina la Yesu. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa kwanza kufika kaburini. Akasimama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa zongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia. Na yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao. Amen. Naomba tuketi. Wapendwa kanisa la Mungu, tuko majira ya kipekee sana ambao ni majira ya Pasaka. Na kwa nini nasema ni ya pekee? Kwa yote ambaye anajua historia ni kwamba sisi wanadamu tulikuwa tumekosa lengo na Mungu akawa amevunja uhusiano na sisi. Lakini Yesu Kristo huyo ambaye tunaadhimisha ufufuko wake akazaliwa, akaishi katika maisha kwa ile miaka ambayo Mungu alimpa ya kuishi hapa duniani. Akatenda huduma ya kufundisha kwa muda wa miaka 3 na zaidi kidogo. Lakini alifundisha na mwisho sasa akaingia katika mateso, kifo, na leo tunapoadhimisha ufufuko wake. Juzi Ijumaa tulikumbushwa kwa habari ya kifo cha Yesu, na tukasema kwa kufa kwa Yesu sisi tumepona, ama sisi tumepata ukombozi.
Na leo tunaambiwa kwamba Mariamu Magdalena walipokwenda pale kaburini walikuta kaburi liwazi, na ndipo akaenda kuwaarifu wanafunzi wake. Kwa akaenda akamweleza Petro na yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda kama Biblia inavyosema. Ingawa kwa kweli Yesu aliwapenda wanafunzi wote, alimpenda hata Yuda Iskariote, huyo ambaye alimsaliti. Ndugu zangu, Pasaka ya mwaka huu tunaweza kusema ni Pasaka ya pekee kwetu, kwa sababu Pasaka hii imetukuta sisi na kila mmoja wetu tukiwa na utulivu. Imekuta usharika wetu ukiwa na utulivu. Imekuta eneo letu likiwa na amani na likiwa na utulivu, na hata taifa letu, na bila shaka hata katika familia zetu. Tuna amani na furaha pamoja na changamoto ambazo kila mwanadamu anazo za hapa na pale, lakini tuone kwamba bado upendo wa Kristo umeendelea kututunza. Kwa hiyo tuendelee kumwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, leo tunapewa ujumbe, na ujumbe tunaopewa ni ujumbe wa matumaini. Ujumbe huu unakuja kwa mtu mmoja mmoja. Ujumbe huu unakuja kwa jamii ya waaminio, hasa tukijua kwamba kifo cha Yesu kilileta huzuni. Inawezekana kwamba kanisa la sasa tunapoona igizo lile la njia ya msalaba, tunapofika katika ibada ya Ijumaa Kuu, inawezekana tukafikiri labda kifo cha Yesu kinaweza kikaishia katika kupamba madhabahu labda na vitambaa vyeusi, labda sisi kuvaa nguo nyeusi, tukadhani kwamba labda ndipo kifo cha Yesu kinakoishia. Lakini hapana. Kifo cha Yesu kilileta mtikisiko mkubwa. Kifo cha Yesu kilileta mtikisiko kwa Wayahudi. Kilileta mtikisiko kwa watawala, na ambao wakati ule walikuwa ni Warumi. Warumi ndio ambao walitawala lile dola kwa ujumla wake. Kwa hiyo wakati wanaposikia habari za kifo cha Yesu, kunatokea mtafaruku mkubwa. Nchi inapoa, inakuwa kimya kwa lile tukio ambalo lilitokea. Lakini tujue kwamba huzuni ilikuwa kubwa kwa wale waliokuwa wakimtegemea Yesu Kristo, kwa wale ambao walikuwa wanamfuata Yesu Kristo, kwamba matumaini yao yalikuwa yameondoka. Na kwa Wayahudi na wale watawala wa Kirumi, wangekuwa labda wanatoa taarifa mahali fulani, wanatoa ripoti, wangesema tumefanikiwa kumwondoa yule mzushi, tumefanikiwa kumwondoa yule mwongo. Na kwa ajili wao wakadhani kwamba wamemmaliza huyu aliyekuwa akifundisha mafundisho ambayo wao waliyaona ni mafundisho yenye utatanishi, tena waliona kwamba ni mafundisho ya uongo. Na ndio maana baada ya kifo chake kaburi liliwekewa ulinzi mkali. Pale kwenye kaburi waliwekwa maaskari kwamba walinde. Pakawekwa jiwe, na lile jiwe likagongwa muhuri ili kwamba lile jiwe lisibadilishwe, kuhakikisha kwamba huyu anakufa.
Na ni kweli kwamba hakuna ubishi kabisa kwamba Yesu alikufa na wala Yesu hakuigiza. Ni kweli kabisa kwamba alikufa. Na maandiko mengine yamesema kwamba ule ulinzi na lile jiwe waliweka wakisema ili wanafunzi wake wasije wakamuiba. Wapendwa, huu ulikuwa ni mpango wa kuzima mafundisho yake. Na hili ulitafakari kwamba taifa limeandaa mpango wa kuzima mafundisho ya Yesu, mafundisho yenye uzima, mafundisho ambayo yalisaidia watu wao, huduma ambayo ilisaidia watu wao Wayahudi. Manake wapo walioponywa, wapo ambao Yesu aliwatendea miujiza mbalimbali, lakini wakawa na mpango wa kuzima mafundisho yake na kummaliza. Lakini tujue daima, hata unapoingiwa na shetani ukawa na mawazo mabaya juu ya mwanadamu mwenzako, ukawa na mawazo mabaya juu ya yeyote, shika neno hili ya kwamba hakuna linaloweza kumzuia Mungu kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anapoamua kumwaga baraka kwa mtu, unaweza tu ukachelewesha. Mungu anapoamua kutenda jambo lolote kwa mtu yeyote, inaweza ukachelewesha na ukaingia kwenye hatia isiyokuwa na sababu. Lakini kuzuia, hakuna mwanadamu awezaye kuzuia Mungu kutenda lile ambalo amelikusudia kwa mja wake. Ndugu zangu, kufufuka kwa Yesu ambaye leo tunakumbushwa kumethibitisha ukweli juu ya imani yetu. Na kama kuna sikukuu kubwa kwa Wakristo ni sikukuu hii ya kukumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na tukio hili ndilo kiini cha imani yetu. Wako watu wengi ambao waliishi humu duniani wamekufa, na hata kama kuna historia yao ni ndogo tu. Wapo watu wengi ambao walikuwa na sifa kubwa, walikuwa na heshima kubwa, walikuwa na umaarufu, lakini hawapo. Na wakati mwingine hata umaarufu wao haupo. Lakini Yesu huyu, yeye alikufa, yeye akazikwa, na yeye amefufuka. Na si kwamba akafufuka tu, yu hai hata leo. Na Yesu Kristo yupo. Na ndio maana tunasema kwamba sikukuu hii ni kiini cha imani yetu. Na ukisoma katika Wakorinto mlango wa 15, usifungue sasa, Paulo anaonyesha umuhimu wa sikukuu ya ufufuko anaposema kwamba kama Kristo hakufufuka, kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure. Kwa hiyo tunachoadhimisha, tunaadhimisha ukweli wa Yesu kufufuka, na ndio maana tunazihubiri habari zake, na ndio maana tunatoa mafedha mengi kama sadaka, kama michango yetu, ili kutangaza habari za ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbuka, kama kuna kitu ambacho kimesimamia imani yetu ni kufufuka kwa Yesu. Ayubu ambaye alimfahamu Mungu sana na ambaye alimwamini Mungu sana, lakini hakujua kwa habari za ufufuko wa Yesu Kristo, habari za kuwepo kufufuka kwa wafu. Na anasema hivi katika ule mlango wa 14 mstari wa 14, anajiuliza kama swali kwamba je, kwamba mtu akifa je atakuwa hai tena? Akasema mimi